Kikao wakasema, tunafanyaje? Mnaona ulimwengu unamgeukia nani? Yesu. Wakasema sisi tutabaki bila watu, kwa hiyo tumuue. Na ndio maana leo watu wanapoona watu wanaziacha dini zao wanakuja kwenye wokovu, wakuu wa dini wanapoona watu wanatoka kwenye dini zao wanakwenda kwenye wokovu, baadhi ya wakuu wa dini wanakuwa na vita na watu waliokoka, wanakuwa na vita na wachungaji waliokoka, kama vile ambavyo walikuwa na vita na Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anahubiri injili ya kweli. Injili ya kweli iligeuza watu. Ilipogeuza watu wakaanza kuacha dini zao, kwa sababu walikaa kwenye dini hawaoni msaada. Walipokutana na Yesu wakaona msaada. Walipoona msaada wakaziacha dini zao. Walipoacha dini zao, wakuu wa dini wakaanza vita na Yesu. Hata leo vita zipo, lakini sisi hatuogopi kwa sababu tunamnena Yesu Kristo. Haleluya! Siku moja wakatuma askari kwamba nendeni mkamkamate Yesu, mlete hapa. Yaani wakuu wa dini wakawatuma Mafarisayo, wakawatuma maskari kwamba kamkamateni Yesu, mleteni hapa. Wale maskari wakaenda. Walipoenda kumkamata wakasema, kabla tujamkamata ngoja tumsikilize kwanza. Hiyo ndio ilikuwa kosa. Maana Yesu alikuwa anahubiri. Anasema ngoja tumsikilize kwanza kabla tujamkamata. Unajua vitu vya kuambiwa lazima nawe akili yako ifanye kazi. Kwamba hawa jamaa wamesema tumkamate, hebu tumsikilize, kwani anazungumza nini? Walipomsikiliza mafundisho yake, mahubiri yake, la, wakaona injili kama hii hatujawahi kusikia kwa wakuu wetu wa dini. Wakamwacha. Wanaporudi wale wakuu wao wakasema, mbona mjamleta? Wakasema hivi, hakuna mtu mwingine anayehubiri kama yeye. Yaani maana yake na nini ni sifuri. Ndio maana yake. Wanasema hakuna aliyenena kama yeye. Haleluya. Maana yake injili yenu ni sifuri, mahubiri yenu ni mfu, lakini injili ya Yesu mliyetuma tukamkamate ni injili iliyo hai, ni injili inayobadilisha watu, ni injili inayogeuza mioyo ya watu, ni injili yenye uweza, ni injili inayoponya, ni injili inayookoa, ni injili inayowafungua watu. Wakasema hakuna aliyenena zaidi yake, hayupo. Maana yake ninyi wakuu wetu wa dini, mbele ya injili ile ninyi ni sifuri. Haleluya. Nilikwambia wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea. Haleluya. Sasa ukiokoka unapokea ufalme, unapokea ufalme usiotetemeshwa. Waebrania sura 12. Waebrania sura 12 mstari wa 28. Waebrania sura 12 mstari wa 28.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 28. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, Na mwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Ndio, kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anatuma uwaraka kwa Waebrania. Waebrania ni akina nani? Waebrania ni Wayahudi waliookoka. Sasa anasema kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, basi tumfanyie Mungu ibada ya kumpendeza na kicho. Hicho maana yake uchaji. Sasa sikia, kuokoka, unapookoka unapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Na ufalme ni nini? Ufalme ni utawala. Glory to God. Sikia, kwa nini Biblia inasema tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa? Manake falme zingine zinatetemeshwa. Na ndio maana kabla hujaokoka ulikuwa unatetemeshwa na mapepo, ulikuwa unatetemeshwa na wachawi, ulikuwa unatetemeshwa na mizimu, ulikuwa unatetemeshwa na nguvu za giza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ulikuwa na ufalme unaotetemeshwa. Ni ufalme gani huo? Ni ufalme wa giza, yaani ufalme wa shetani. Kwa sababu mwanadamu yeyote ambaye hajaokolewa, mwanadamu yeyote ambaye bado hajaokoka, ndani yake kuna ufalme wa giza ambao ni ufalme wa shetani. Nimekwambia ufalme ni utawala. Kwa mwanadamu yeyote ambaye hajaokoka, ndani yake ana ufalme wa giza ambao ni utawala wa shetani, ambao wa ufalme wa giza hata mimi nilikuwa nao kabla sijaokoka, na hata wewe ulikuwa nao kabla hujaokoka. Sasa ule ufalme wa giza ni ufalme ambao ulikuwa unatetemeshwa. Kumbuka kuna falme mbili peke yake. Kuna ufalme wa Mungu ambaye ni ufalme wa nuru, na kuna ufalme wa giza ambao ni wa shetani. Hakuna falme tatu, kuna falme mbili peke yake. Kwa kama mwanadamu hana ufalme wa Mungu ndani yake, maana yake ana ufalme wa giza. Kwa sisi sote kabla hatujaokoka, ndani yetu tulikuwa na ufalme wa giza, yani utawala wa shetani ulikuwepo ndani yetu. Sasa huu ufalme wa giza ambao ni wa shetani, huu unatetemeshwa. Na ndio maana ulipoambiwa kwamba fulani ni mchawi, ulianza kutetemeka. Na hata wengine mpaka wanathubutu hata kuhama mitaa, kwa sababu anasikia kwenye mtaa huu kuna mtu mmoja ni kiboko sana, ni mchawi, anahama kwenye mtaa. Lakini mtu huyu dini anayo. Haleluya. Na ndio maana watu wengi wanaogopa mizimu. Unapoona wanadamu wanaiabudu mizimu, manake ni zile hofu za mizimu. Walishaaminishwa na mababu kwamba mizimu usipoiabudu, mizimu usipoitambikia itakutesa. Sasa kwa sababu mtu ana ufalme unaotetemeshwa, inabidi aanze kuheshimu mizimu kwa kuitambikia, kwa sababu ndani yake ana ufalme unaotetemeshwa. Ndiyo maana uliposikia kuna majini, uliposikia fulani anafuga majini, hata kumsogelea huwezi kwa sababu unaogopa. Vitu vingi kabla hujaokoka Vinakupa hofu, vinakutetemesha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kulikuwa na ufalme wa giza ambao ni ufalme wa shetani. Huu ufalme unatetemeshwa. Sasa mtu anapookoka anapokea ndani yake ufalme usiotetemeshwa. Haleluya! Ufalme usiotetemeshwa ni ufalme gani huo? Ni ufalme wa Yesu mwenyewe, ni utawala wa Yesu mwenyewe. Nimekwambia ufalme ni utawala. Kwa anaposema tumepokea ufalme usiotetemeshwa, maanake tumepokea utawala wa Yesu Kristo usiotetemeshwa. Na hii ndio raha ya kuokoka Bwana, na huu ndio uzuri wa kuokoka. Kwa Yesu akikutafuta ukakubali kuokoka, maana yake unapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ufalme huu wa Yesu hautetemeshwi na nguvu za giza, hautetemeshwi na mizimu ya ukoo. Glory to God. Haleluya! Huu ufalme hautetemeshwi na miungu ya ukoo. Huu ufalme hautetemeshwi na waganga wa kienyeji. Huu ufalme hautetemeshwi na nguvu za giza. Huu ufalme hautetemeshwi na mamlaka zote za giza. Huu ufalme hautetemeshwi. Haleluya! Haleluya! Pigie Bwana makofi kama unaelewa. Hapo ndipo unaanza kuona utofauti wa dini na wokovu. Watu wana dini lakini wana hofu na nguvu za giza. Watu wana dini lakini wana hofu na mashetani. Watu wana dini lakini wana hofu na waganga wa kienyeji. Watu wana dini lakini wana hofu na kulogwa. Ni kwa sababu wanayo dini kwenye mioyo yao, ila hawana Yesu,